Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupungiane mikono kama tuna furaha. Bwana awabariki sana. Amenifurahisha sana mtu wa masomo ya kaya na familia. Kuna mimi ngoja nikuulize. Hivi mume wako ulimpendea nini? Sijasema unijibu sasa. Utanijibu kimoyomoyo. Na wewe mwanamke, mwanaume, mke wako ulimpendea nini? Sasa hicho ulichompendea unatakiwa kuendelea kukiboresha kila siku, na ikiwezekana siku zingine wewe unamwambia kabisa kwamba yaani mimi nilichokupendea ni 1, 2, 3, ili asibadilike. Unajua, mara nyingi ndoa zetu zimejaa migogoro ni kwa sababu tu kile ambacho ulikuwa nacho hapo kabla kimeyeyuka ulipoingia kwenye ndoa. Unatakiwa kukiboresha kila siku, na ndoa inatakiwa kupaliliwa. Kama ulikuwa unaongea mkiwa wa chumba, mara nyingi mwanya unaonekana, endelea kuonyesha mwanya, hata kama huna, umekuwa na mwanya mpana, huo mpana muonyeshe mmeo. Sasa umenuna kama umekula ndimu. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Jioni ya leo tumepata swali moja ambalo ili ni maswali mawili. Bahati nzuri sana hayo maswali, swali moja ni somo la jioni hii, alafu swali la pili ni somo la kesho. Maana kwa kadri Mungu alivyonijalia kuyapanga masomo, nimeshangaa maswali yanakuja, lakini moja la somo la leo alafu lingine la somo la kesho. Hili la leo mtu wa Mungu ameuliza kwamba hivi kwa nini Mungu hakumuua shetani alipoasi? Sasa ili tutajifunza leo leo, maana kuna somo lake. Sasa hapo ukiwa na roho ya plastiki unaweza kushangaa unazindukia mkoani. Simesikia wameanza kutoa tahadhari mapema, lakini naona tunajisahau. Mimi nimepewa alama mapema kwamba jiandae, wanaenda kufanya mambo. Sasa hapa kidogo hata sijashtuka, ila jana nilitaka kuhama njia. Asante. So huyu mtu wa Mungu anauliza kwa nini Mungu hakumuua shetani? Hilo tutaenda kuliona. Alafu mtu mwingine akauliza, amesema kwamba mchungaji ulisema tulete swali lolote. Sasa mimi ninaleta swali. Anasema hivi, mtu akifa huwa tunasema kwamba apumzike mahali pema peponi. Hivi hapo pema peponi ni wapi? Yaani huyu mtu wa Mungu anataka kujua pema peponi. Sasa ndugu yangu, nikuombe kesho usikose, maana tukishajibu hilo tutaingia yule mtu aliyeuliza kuhusiana na habari ya ubatizo. Kwa hiyo nikuombe usikose. Na hapo jana tulikuwa tunaendelea na somo ambalo tuliona neno la Mungu, kwamba neno la Mungu ni nini, na tuliona neno la Mungu lilikuwepo tangu awali, na mwenye kulitoa neno hilo alikuwa ni Mungu mwenyewe. Na tukaona kwamba Mungu alilitoa neno hilo kupitia watu aliowachagua, na watu aliowachagua tuliona kwamba hao hawakunena yaliyo mapenzi yao, bali walinena kile kilichotoka kwa Mungu, na kilichotoka kwa Mungu ndiyo jumla ya hiyo Biblia ulionayo. Yaani kila neno lililoko kwenye Biblia. Na ndiyo maana katika kitabu cha Timotheo ya pili 3 na ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 17 anasema kwamba neno la Mungu, kila neno lina pumzi ya Mungu. Yaani kila neno lililoko kwenye haya maandiko lina pumzi ya Mungu. Kwa nini anasema lina pumzi ya Mungu? Anasema lina pumzi ya Mungu kwa sababu Andikwa kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ni Roho wake Mungu ndiye aliyeongoza kuandika hii Biblia. Kwa hiyo tukaona hivi hili neno ninaweza nikapunguza au nikaongeza. Katika kitabu cha Mithali 30 na mstari wa 5 na wa 6 inasema kwamba neno la Mungu hakuna aliye na uwezo wa kuongeza au kupunguza. Katika kitabu cha Ufunuo 22 na ule mstari wa 18 na mstari wa 19 anasema kwamba usiongeze wala usipunguze. Ukiongeza Mungu atakuongezea mapigo siku ile ya mwisho. Ukipunguza Mungu atakupunguzia maisha yako kwenye ule mti wa uzima. Kwa hiyo neno la Mungu ni kamilifu, linatakiwa kuchukuliwa kama lilivyo. Hakuna aliye na mamlaka ya kuongeza neno la Mungu. Vitabu vingine utaona kwamba vinaandikwa kwamba unaruhusiwa kuedit, lakini neno la Mungu haliruhusiwi kuongeza wala kupunguza. Ni neno kamilifu ambalo litadumu mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza kitu fulani ambacho nataka nikuletee jioni ya leo kabla hatujaingia katika somo letu la mchana la jioni hii. Katika kitabu cha Wagalatia 6 na ule mstari wa 4 na ule mstari wa 4 na wa 5, maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Sikiliza, ninalileta hili neno, lina maana. Kila mtu aipime kazi yake. Hebu jiulize ndugu yangu, kazi yako ni ya namna gani? Kazi yako ni ipi ambayo unatakiwa kujipima kwayo? Na lile fungu la 6 la 5 anasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Hebu jiulize, furushi utakalolibeba siku Yesu atakapokuja, utabeba nini kwenye furushi lako? Atakapokuambia kwamba umefika muda wa kutoa hesabu ya kile ulichokifanya katika dunia hii, utatoa nini? Nini utakachomwambia kwamba ulikifanya katika dunia hii? Nini utakachomwambia kwamba katika miaka yangu yote niliyoishi katika dunia hii nilifanya hiki na hiki na hiki? Kila mtu atabeba furushi lake. Sikiliza nikwambie, kabla hujafika huo muda wa wewe na mimi kubeba furushi, tunao muda wa kufanya matengenezo katika maisha yetu. Na tunapofanya matengenezo katika maisha yetu, kitu cha kwanza tunatakiwa tuangalie neno linataka tufanye nini, neno linatakiwa tutende nini, ili ikija kufika muda wa kubeba mzigo, wa kubeba furushi, nije nibebe furushi kulingana na kile nilichokitenda na nilichokifanya, ambacho kikipimwa katika hili neno nitaonekana kwamba ninafaa kuingia katika uzima wa milele. Jioni ya leo, pamoja na muuliza swali aliyeuliza swali hiyo kwamba kwa nini Mungu hakumuua shetani alipoasi. Kwa nini Mungu hakumuua shetani alipoasi? Ni swali ambalo ukianza kufikiria linaonekana kama lina yaani niseme lina ukweli fulani ndani yake, lakini ukirudi upande wa pili ndipo utakapogundua kwamba kumbe Mungu kuto kumuua shetani alipoasi alikuwa na maana kubwa sana. Hebu sikiliza mtu wa Mungu. Hebu tufungue kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 6 wa 16. Sikiliza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 16. Kwa nini Mungu hakumuua shetani?
Kichwa cha somo kinasema hivi: dhambi ni nini na dhambi ilitoka wapi? Ni nani aliyeleta dhambi? Hebu tuanzie hilo fungu. Tutakaposoma hili fungu, naamini muuliza swali atapata kitu. Kwa nini Mungu hakumuua nani? Shetani. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu ni upendo, na anasema tumelifahamu pendo. Pendo la nani? Pendo la Mungu ambalo Mungu analo katika maisha yetu. Kama tumelifahamu hilo pendo, hilo pendo ndilo linalotudhihirishia kwa nini Mungu hakumuua shetani. Sikiliza nikwambie, hivi umewahi kukaa na kutafakari dhambi unazozifanya au ninazozifanya? Mungu angeamua kukuua kwa zile dhambi unazofanya, unafikiri ungekuwa hai leo? Lakini sikiliza, Mungu pamoja na kwamba mwanadamu anafanya dhambi, pamoja na kwamba mwanadamu anatenda upotovu, lakini bado hachukui hatua ya kumuua. Na ndiyo sababu Mungu hakuchukua hatua ya haraka kumuua na kumwangamiza shetani, maana angemuua na kumwangamiza, sisi tulioko leo hii, huyu Mungu tungekuwa tunamwangalia kwamba ni Mungu katili. Lakini bahati nzuri Mungu alimwacha, na alimwacha katika uchaguzi wake. Uzuri, Mungu hawezi kumwacha mtu bila kumwonya. Alitoa maonyo yote, shetani akaamua kukaidi. Na ndivyo ilivyo katika maisha haya tunayoishi. Tunatenda dhambi, lakini pamoja na hizo dhambi bado Mungu anatuvumilia. Tunatenda dhambi, lakini Mungu anatupatia nafasi nyingine. Tunaasi, lakini Mungu anaturudisha kwa upendo. Kwa nini anaturudisha? Kwa sababu yeye ni upendo. Sikiliza nikwambie, ndio maana katika kitabu cha Petro ya kwanza, Petro ya pili 3 mstari wa 9 anasema kwamba Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengi wanavyodhani kukawia, lakini huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali anapenda watu wote wafikirie toba. Na hiyo ndiyo sababu hakumwangamiza shetani. Hakumwangamiza shetani kwa sababu alitaka shetani afikirie toba, lakini shetani akaikataa toba. Na alipoikataa toba, ndiyo maana Mungu akaamua kumwacha tu. Ipo siku inakuja ambayo mwisho wa shetani utafika. Ukishafika hatapata nafasi tena ya kurudi. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kwa nini dhambi iingie katika dunia? Kwa nini? Katika kitabu cha Mwanzo 1 na mstari wa 31 tulisoma jana na juzi. Katika hicho kitabu Biblia inasema kwamba kila kitu ambacho Mungu alikiumba baada ya uumbaji aliona na tazama ni chema sana. Alipoangalia dunia aliona imekaa vizuri. Alipoangalia anga akaona limekaa vizuri. Alipoangalia milima akaona milima iko sawa. Alipokuja upande mwingine akaangalia ndege akakuta ndege wako vizuri. Alipoangalia wanyama akakuta wako salama. Alipoangalia samaki wa baharini, maziwa na mito, akaona kila kitu ni kizuri. Alipomwangalia huyu mwanadamu aliyemfanya akaona mwanadamu ni mzuri. Ndipo Mungu akasema, na tazama kila alichokifanya kilikuwa chema sana. Sasa sikiliza, hata huyu tunayemwita shetani leo, baada ya Mungu kumuumba, alimuona shetani ni mwema sana. Maana shetani pia aliumbwa kama viumbe vingine vilivyoumbwa. Sasa sikiliza, Baada ya Mungu kuona kwamba kila kitu alichokiumba na tazama ni chema sana, ndipo katika kitabu cha Mwanzo 2 na ule mstari wa 16 na mstari wa 17, Biblia inasema hivi: Mungu akatoa agizo la kwanza. Yaani Mungu hawezi akamwacha mwanadamu ajitawale na aishi kama apendavyo. Akatoa agizo la kwanza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku ukila, siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu alipoumba akaona kila kitu ni chema, akatoa utaratibu wa kwanza. Sikiliza nikwambie, hiyo ndiyo amri ya kwanza ambayo Mungu aliitoa kwa mwanadamu. Yaani kabla hajatoa zile amri 10 katika mlima wa Sinai, alianza kutoa amri katika bustani ya Edeni. Yaani ameumba viumbe, viumbe wake ni wakamilifu, viumbe wake hawana dosari, lakini bado Mungu anawapa utaratibu kwamba mtaishi hivi, habari ya kula mtakula hiki na hiki na hiki, lakini hiki msile. Alikuwa na maana kubwa sana. Sasa sikiliza, baada ya Mungu kutoa huo utaratibu, namna ya watakavyokula, namna ya watakavyoishi, ndipo sasa ikatokea kwamba Mungu baada ya kutoa utaratibu na kila kitu, Mungu alirudi mbinguni. Aliporudi mbinguni, akiwa mbinguni, ndipo Yesu akiwa amiri jeshi mkuu wa kule mbinguni, Yesu akiwa ndiye Mikaeli, akiwa ndiye mfalme, akaanza kutoa utaratibu. Na baada ya kutoa utaratibu, ndipo roho ikaanza kuinuka taratibu kwa kiumbe aliyekuwa ameumbwa na Mungu. Na huyu kiumbe si mwingine, huyu kiumbe ni Lusifa. Ni Lusifa, na tena alikuwa na jina zuri. Leo hii anaitwa Shetani. Tena sikiliza nikwambie, leo hii ili shetani aonekane mbaya, wanamchora pembe ndefu, mara ana mdomo mrefu. Lakini sikiliza nikwambie ndugu yangu, hakuna kiumbe mzuri kama shetani. Hakuna kiumbe mzuri duniani kama shetani. Na ndiyo maana shetani ana uwezo wa kuchukua sura ya kila mmoja. Na ndiyo maana tutaona hapo kesho tutakapokuwa tunajifunza hilo somo la wafu, ana uwezo hata wa kuchukua sura ya mtu aliyekufa akakuletea kwamba huyu ni ndugu yako, na wewe ukaamini kwamba nimekutana na ndugu yangu. Huyo ni shetani. Ila leo anachorwa na pembe ndefu, mara ukimwangalia lina sura mbaya mbaya. Sikiliza nikuambie, huo ni usanii, shetani hayuko hivyo. Sasa sikiliza Biblia inavyosema katika kile kitabu cha Ezekieli 28. Sikiliza Biblia inavyosema. Baada ya huyu shetani sasa ameumbwa, yuko mbinguni na yeye anapewa maelekezo na Yesu. Sasa ule mstari 28 sura na ule mstari wa 14, sikiliza Biblia inavyosema. Inasema kwamba wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Unajua kuna maneno hatutaenda nayo moja, neno moja baada ya jingine. Hilo neno afunikae, ndugu zangu sikiliza, lina maana pana. Alikuwa kerubi afunikae. Anasema nami nalikuweka juu ya mlima mtakatifu, umetembea huko na huko katika mawe ya moto. Sasa sikiliza, huyu ni shetani ambaye hapo alikuwa anaitwa kerubi au Lusifa. Alikuwa anasema, Biblia inasema kwamba alikuwa mkamilifu, alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, alikuwa kiumbe aliyekuwa ameumbwa akiwa katika sura ya kupendeza, akiwa ni handsome. Yaani ukianza kutafuta wazuri, wa kwanza kumwona ni Lusifa. Sikiliza mstari wa 15, anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Yaani tangu siku alipoumbwa huyu kiumbe alikuwa mkamilifu, Na alikuwa mkamilifu kwa sababu alikuwa anafuata utaratibu wa mbinguni. Alikuwa mkamilifu kwa sababu alikuwa anafuata sheria za mbinguni. Akitumwa alikuwa anaenda, akiambiwa fanya hivi alikuwa anafanya. Kwa hiyo alikuwa mkamilifu, alikuwa akitumwa anatekeleza kwa wakati. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, lakini yeye aliona kwamba kwa kufanya hivyo ni ujinga. Hebu nenda mstari wa 17. Ndipo mstari wa 17 maandiko yanasema kwamba baada ya kuoneka kujiona kwamba ni mzuri, sikiliza, yaani baada ya kujiona kwamba ni mzuri, fungu la 17, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Yaani baada ya kujiona kwamba yeye ni mkamilifu na yeye ni mzuri, akaiharibu hekima yake. Anasema akauharibu mwangaza wake, akajiona kwa uzuri wake, kumbe na yeye anaweza kufanana na Mungu. Ndipo ukisoma kitabu cha Isaya 14 na ule mstari wa 12 mpaka mstari wa 14, ndipo sasa sifa zake zikaonekana. Kukatokea mambo matatu kwa huyu Ibilisi tunayemfahamu, ambaye kwa sasa tunamuita Shetani, lakini akiwa Lusifa yalitokea mambo matatu. Jambo la kwanza, alitamani nafasi ya Mungu, na hakuna kiume ambaye atatamani nafasi ya Mungu abaki salama katika maisha yake. Alipotamani nafasi ya Mungu, ndipo akajiona kwamba anaweza akawa sawa na Mungu. Soma tu hiyo Isaya yote 12, 14 mstari wa 12 mpaka wa 14, utaona anatamani nafasi ya Mungu, anatamani cheo cha Mungu. Kwa hiyo alipotamani, ndipo sasa akaanza kushawishi wa malaika wengine. Sikiliza nikwambie, na haya mambo ndiyo yaliyopo hata katika jamii tunayoishi. Mtu akisifiwa kwamba wewe ni mzuri ni tatizo. Ngoja niwape kisa kifupi. Wakati nasoma Arusha, alikuwepo binti mmoja, walikuwa wanamuita, walikuwa mabinti watatu, walikuwa wanaitwa the Great Three. Wao wakasema sisi sio the Great Three, sisi ni the beautiful three girls. Yaani kwamba sisi ni mabinti watatu wazuri. Sikiliza nikwambie, na kwa wanaojua kuangalia wazuri, yaani wanaojua kuangalia kwamba huyu kweli ni mzuri, wale walikuwa wazuri. Kila mtu alikuwa na sifa zake. Mwingine akitembea walikuwa wanasema kwamba ana kiuno cha nyigu. Hivyo wangapi mnamfahamu nyigu? Sasa nyigu huyo huyo, eti yule akitembea wanasema ana kiuno cha nyigu. Kwa hiyo yule dada ilikuwa kila akitembea kwa wanaume tayari kile kiuno cha nyigu kinaanza kufanya kazi, yaani anatembea anakatakata kiuno. Kwa hiyo wanaume wakimwangalia, wanaume na walivyo ujinga, akiona tu anataka akaone hata ambako hakuwa hivyo hivyo. Aliposifiwa yule dada wa kwanza alipita, akaja wa pili, wakasema no, huyu ana mguu, yani mguu wake ana mguu wa bia. Sasa yule dada yeye kila akitembea, kwa sababu ana mguu wa bia na amejua kwamba kuna wanaume wajinga, akiona mguu anaisha, alianza kuvaa vinguo vifupi vinavyofika mpaka kwenye mapaja, yaani kwenye mapaja hapo juu. Kwa hiyo wanaume akitembea kwa wanaume wakiangalia tu ule mguu wa bia, wanaume chali, yaani wanaanza kufuata tu kama mbwa. Mbwa wanaofuata yule mbwa jike aliye kwenye joto. Maana nayo mambwa madume yakiona tu mbwa jike yuko kwenye joto, mbwa 100 wanafuata jike mmoja. Ndivyo na yale mwanaume ya huko nilikokuwa yalivyokuwa, yaani yalivyomwona tu mwenye mguu wa bia, hayo wanaanza kugombana. Yaani walianza kugombana njiani, hata hakuna aliyeongea naye. Sasa sikiliza, Alikuwepo watatu. Huyu watatu yeye walikuwa wanasema kwamba, yani akipita tu wanasema kwamba mwenye mzigo amepita. Yeah. Kwa hiyo akifika kwa hao wakaka hao, mimi nilikuwa nawaita mabaradhuli, akifika tu hapo, kwa sababu ana mzigo, akifika hapo tembea inabadilika, yaani miguu, sijui anavyochezesha miguu. Sasa kwa sababu amejaliwa, si ndio mzigo. Unajua wanaume nao, yaani wanaume ni wajinga. Ninaposema wanaume, si mimi ni mwanaume. Unajua wanaume ni wajinga. Anaangalia nyuma, halafu anaenda dada, unaweza ukanipa namba yako, kwamba akupe namba ya nyuma au akupe namba ya simu. Sasa na yule dada naye akawa anavaa vinguo vya kubana, vinguo vinavyoonyesha maumbo yake, vinguo vya kuto visivyo na heshima kabisa, akawa anavaa. Kwa hiyo ikifika tu saa 11 muda kama huu, wanaongozana, na walijua akipita wa kwanza ana watu wake wanaofuata, yaani wanatoa hela hata zilizo kwenye boksa ndani zote zinatoka. Akija mwenye mguu wa bia, wapo wanaopenda mguu wa bia wanamfuata. Sasa sikiliza kilichotokea. Ilitokea siku moja, kwa sababu wamesifiwa, wameonekana wazuri, na wao kiburi kikainuka. Ilitokea siku moja, wakati wale mabinti wanajipanga kwenda kuvuna, maana ilikuwa ni kama wanaenda kuvuna, kumbe siku hiyo wale wanaume wamebunguka, yeah? Yaani akili zimefunguka kwamba mmoja alikuwa na milioni, katika milioni akajikuta anaenda kupiga mahesabu nyumbani, ana shilingi 7,500 zote zimeenda. Huyu mwingine alikuwa na kiwanja, akajikuta ameuza kiwanja, alafu hela amefanyia nini hata hajui. Huyu mwingine aliuza pikipiki ya kutembelea aliyokuwa anafanyia kazi kwa ajili ya mguu wa bia. Sasa wakakaa wakapanga, wakasema sasa hawa leo tunawakomoa. Na kuwakomoa walipopanga, unajua walifanyaje? Ilikuwa aliyopita wa kwanza, kumbe hao wameweka kikao kwamba akipita tu utaenda naye sehemu, yaani siku hiyo hakuna kwenda gesi, siku hiyo ni kwenda huko, alafu na nyie mtaenda huko, alafu na nyie mtaenda huko. Sasa huko wanapoenda kila watu wameandaa. Huyu aliyetoa hela na amefilisiwa ameandaa wenzake 9, yeye ni wa 10. Ili ukaone sasa na kiuno cha nyigu kikakate vizuri, mguu wa bia ukauonyeshe vizuri, na huo mzigo ukauonyeshe vizuri. Mbona mwisho wa siku walioenda huku, walioenda huku, walioenda huku, na wao wale mabinti waliokuwa mabaradhuli wanaambiwa leo hatuendi gesti, tunaenda mahali fulani, yanakubali kwa sababu wameshasifiwa wao ni wazuri, na anayeongozana naye ni yule yule wa kila siku. Lakini walivyoenda, alivyomaliza haja yake, akashangaa hajakaa sawa, mwingine anafika anasema na mimi bado. Sasa piga mahesabu, yuko mmoja alafu 9 wako huku na wana njaa kweli. Mbona walienda kuokotwa, waliponea hospitali? Kwa nini? Kwa sababu ya kusifiwa. Na ndicho kilichoingia kwa shetani. Baada ya shetani kujiona kwamba ni mzuri kuliko wenzake na anafanya mambo ambayo wengine hawafanyi, kiburi kikainuka. Hakujua kwamba kile kiburi kuinuka ndio kutengana kwake na Mungu milele. Akainua kiburi, wakamsihi malaika mbinguni, usifanye hivi, sisi tuko hapa ili kumwabudu Mungu. Akasema kwamba mimi ndiyo mimi, huyu Mungu ni dikteta. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu. Na aliposema Mungu ni dikteta, sikiliza, Mungu halazimishi. Mungu anaheshimu uchaguzi wa mtu. Umechagua nini katika maisha yako? Sikiliza, kila mtu atachukua furushi lake. Furushi lako utakalolichukua ni lipi? Ndipo shetani alipodanganya malaika Theluthi moja, yaani moja ya tatu ya malaika wote kule mbinguni wakawa upande wake. Na walipokuwa upande wake, ndipo sasa wote hao, ukisoma Ufunuo 12 na ule mstari wa 7, Biblia inasema kwamba ndipo vita ikainuka mbinguni, na ile vita ikawa kati ya wale malaika na malaika wa Mungu. Vita ikawa kali mbinguni. Sikiliza, haikuwa vita ya kutumia bunduki, haikuwa vita ya kutumia mapanga, ilikuwa vita ya kiroho. Shetani anajiinua, Mungu anamwambia kwamba huwezi kujiinua. Shetani lengo lake alitaka apande juu ili afanane na Mungu, hakujua kwamba atashushwa mpaka kuzimu. Sasa sikiliza kitu cha ajabu kilichotokea katika Ufunuo 12 na ule mstari wa 7. Mstari wa 7 Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana pamoja nao. Mikaeli ni yule malaika mkuu na ni Mungu mwenyewe. Ukisikia Mikaeli ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha nani kama Mungu, kwa maana Eli ni Mungu na hii Mika ni nani kama. Kwa hiyo Mikaeli ni nani kama Mungu? Ni nani kama Mungu akiamua kupigana vita anayeweza kushinda? Sasa sikiliza, yule joka, yule shetani ambaye alikuwa ameudanganya na kuuteka kabisa ulimwengu, ule mstari wa 11 Biblia inasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mstari wa 12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana muda mchache. Sasa swali, kwa nini Mungu hakumuua shetani ila baada ya kumshinda kule mbinguni akamtupa chini? Jibu ni hili, tena ni fupi. Mungu angemuua shetani, malaika wote mbinguni wangemwona Mungu ni dikteta, wangemwona Mungu ni katili. Sikiliza nikuambie, wewe mzazi uliyepewa dhamana, una watoto pale nyumbani, hata kama mtoto amefanya kosa, unapochukua hatua ya kumfukuza, na watoto wanakuona, wale wadogo zake, kama ni mkubwa au ni mdogo, wanakuona. Yaani watoto wanakuona wewe baba au wewe mama ni mbaya kuliko shetani. Sikiliza niwaambie wazazi, hata kama mtoto amefanya kosa ambalo wewe unaliona kwamba hili kosa ni kubwa, huyu mtoto hastahili kusamehewa, unatakiwa kukaa chini na kumuita mtoto na kumpa maonyo ili wenzake wasione. Na ndicho alichokifanya Mungu wa mbinguni. Mungu angemuua shetani, malaika wote wangeanza kumtumikia kwa hofu. Hata pale nyumbani unapochukua hatua ya kumfukuza mtoto, ya kupiga mtoto kama mbwa mwizi, wale watoto wengine hapo nyumbani wanaanza kuwa na hofu kwamba yaani baba ukifanya tu kakosa kadogo, kipigo unachopata hakielezeki. Kumbe unatakiwa kukaa naye na kumwonya. Akikataa, unatakiwa kumwacha na kumwacha. Sikiliza, Waswahili wanasema kwamba maji yatajitenga na mafuta, yaani huyo atajitenga mwenyewe. Ndiyo maana Waswahili wakasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na nani? Walikuwa na maana. Sio kwamba kila kitu utamfunza mtoto wako akakuelewa. Asipokuelewa mwache, ulimwengu utamfundisha. Kwa hiyo Mungu alichokifanya akamwacha shetani, ila alichokifanya akamchukua na kumtupia kuzimu. Unajua kuzimu ni wapi? Kuzimu ni hapa. Ndipo shetani akatupwa na ikatolewa onyo, ole wa nchi na bahari, kwa maana ameshuka chini mshtaki wenu akiwa na ghadhabu. Sasa sikiliza, mtu wa Mungu, kama mshtaki ameshuka akiwa na ghadhabu, rudi mstari wa 11 uone jinsi tutakavyomshinda.
Sura hiyo hiyo mstari wa 11, jinsi tutakavyomshinda. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ikiwa hatutaipenda hii dunia, ikiwa tutasema kwamba maisha yetu tunayakabidhi kwa Yesu, hapo tutakuwa na nguvu za kumshinda Roho. Lakini kama hatutakabidhi maisha yetu kwa Yesu, kama tutaogopa kumkabidhi Yesu maisha kwa sababu ya kuogopa eti watu watanionaje, sikiliza nikwambie, itakuwa vigumu kumshinda shetani. Lakini shetani tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu tukiamua kwamba dunia hata waniseme vibaya, mimi naamua kumkimbia Yesu, huo ndio utakaokuwa ushindi wa maisha yetu haya ya dhambi. Sikiliza watu wa Mungu, hakuna njia ya mkato. Njia aliyoiweka Yesu ni moja, na njia yenyewe ni hii: mimi ndimi kweli, njia na uzima. Mtu anifuataye mimi atakuwa na uzima tele. Ili uwe na uzima tele, pamoja na vitisho atakavyovitoa shetani, pamoja na vitisho atakavyovitoa Ibilisi, pamoja na kwamba atakutesa kwa magonjwa, atakutesa kwa kila aina ya mateso, lakini ukisema mimi ninamwangalia njia, kweli na uzima, huo ndio utakaokuwa ushindi wako na ndio utakaokuwa usalama wako. Sikiliza mtu wa Mungu, jioni ya leo, wakati tunaendelea katika kile kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3 na ule mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 na ule mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema 3 na ule mstari wa 4, maandiko ya matakatifu yanasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Sikiliza, kila anayefanya dhambi kila anayetenda dhambi anafanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Ni uasi wa nini? Ndipo nenda katika kile kitabu hicho hicho, katika Biblia ya Kiingereza inasema kwamba ni uasi wa sheria. Kwa hiyo dhambi yoyote ambayo mwanadamu anaitenda, anatenda dhidi ya sheria ya Mungu. Nasikiliza, kuanzia kesho kutwa ndipo tutakapoanza kuona masharti ya kuingia mbinguni. Biblia imesemaje kuhusu kuingia mbinguni? Nikitaka kwenda mbinguni baada ya kumshinda mwovu shetani, kitu kingine cha kufanya katika maisha yangu ni nini? Sasa sikiliza, katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 8 na ule mstari wa 4, sikiliza, dhambi ilitoka wapi? Dhambi ilitoka wapi? Sasa sikiliza, aliyeileta dhambi. Aliyeileta dhambi ni huyu hapa, Yohana 8 na ule mstari wa 44. Biblia inasema kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Yeyote yule anayetenda kinyume na kweli, na tunaposema kweli, anaposema kwamba ndani yake hamna kweli na hakusimama katika kweli, kweli ni neno la Mungu, kweli haimo ndani ya Ibilisi. Yeye kila anachokifanya ni uongo tu. Na maandiko yanasema kwamba huyo alikuwa muuaji tangu mwanzo. Kama tulivyoona kwamba tangu mwanzo Ibilisi alianza kutoa ushawishi mbinguni ili malaika wamfuate. Alipokuja duniani akaingia kwa nyoka, akatoa ushawishi kwa Hawa ili Hawa amwasi Mungu, aasi ile amri aliyoitoa Mungu kwamba ukila tunda hili utakufa hakika. Hawa akakubali, akala lile tunda. Baada ya kula lile tunda akalichukua akampelekea na mume wake, na yeye mume akala. Baada ya hapo wakajiona wao uchi. Sasa sikiliza, ngoja nikuondoe ili usije ukauliza swali kama wengine wanavyouliza, eti wanasema kwamba lile tunda ambalo Mungu aliwakataza ilikuwa ni kushirikiana kingono kati ya Adamu na Eva. Hapana.
Yaani hilo nakataa tena kwa herufi kubwa, hapana. Zawadi ya tendo la ndoa walipewa hata kabla hawajaasi. Mti unaozungumzwa hapa ni mti halisi. Biblia haiwezi kusema mti ikimaanisha kwamba ni viungo vya mwili. Viungo vya mwili vinatajwa kwa jina lake. Na isingekuwa maji hapa ningekutajia kabisa viungo vya wanaume vilivyotajwa kwa majina. Si unavifahamu? We mwanaume, viungo vyako vinaitwaje? Ambaye havifahamu apunge mkono. Au mwanamke uvifahamu viungo vyako hivyo vya siri vinaitwaje? Vimetajwa kabisa humu kwa majina yake. Sasa kwa sababu ya maadili, hebu tuishie hapa, ila ukitaka nikufunulie lilipotajwa kabisa, usiwe na shaka. Hilo inatakiwa sasa tukae pembeni, maana hapa kuna watoto. Ndio maana kuna siku niliwaambia kwamba shetani ni mjanja, analeta maneno ambayo hata kwenye Biblia hayapo, ndiyo yanayotumika. Alafu yanapotumika wanasema kwamba tunapunguza ukali wa maneno. Yaani neno la Mungu unalipunguza. Na sikiliza, atakayepunguza atapunguziwa kwenye mti wa uzima. Ukipunguza unakubaliana na shetani. Neno la Mungu linatakiwa kutamkwa kama lilivyo. Watu wa Momoka mtakuwa mashahidi. Niliwaambia kwamba binadamu hajifungui, ila binadamu anazaa. Wewe ukisema kwamba ng'ombe ndiye anayezaa, binadamu anajifungua, umeweka kinyume. Yaani unamfanya Mungu aliyesema kwamba wewe mwanamke. Hebu sikiliza, nikuletee kitu fulani hapa ili uone kitu ambacho sasa hivi shetani anakifanya. Sikiliza mtu wa Mungu, kitu ambacho shetani sasa hivi anaenda nacho. Alianzisha dhambi. Ukisoma Yohana ya kwanza 3 mstari wa 4, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama unatenda dhambi, wewe sio wa Mungu. Wa Mungu hawatendi dhambi. Wa Mungu hata akitenda dhambi anarudi na kupiga magoti na kuomba msamaha. Lakini wale wanaotenda dhambi makusudi, alafu sikiliza nikwambie, wanatenda dhambi makusudi na wanasema kwamba eti agano la kwanza lilipitwa na wakati. Wewe mtu wa Mungu, kaa chonjo, saa mbaya. Sikiliza nikwambie, yaani pamoja na hayo yote, utasoma Warumi 5 mstari wa 12, wote wamefanya dhambi kwa sababu ya dhambi ya nani? Ya Adamu. Alafu Warumi 3 mstari wa 23, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu ya dhambi. Alafu ukisoma Zaburi 14 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake. Usiseme anatukana matusi. Hebu ngoja hilo tuliseme, usione nafanya hivi nashindana na upepo, maana hapa pana upepo wa kutosha. Nashindana na upepo. Twende Zaburi 14, hiyo moja tuisome. Zaburi 14, usikie wapumbavu wanavyosema. 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Fungu la pili, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili, maana wote ni wapumbavu. Mungu akachungulia aone kama kuna mmoja tu mwenye akili anayemtafuta nani? Anayemtafuta Mungu. Sikiliza, anasema kwamba mtafutaye Mungu, mstari wa 3, wote wamepotoka, wameoza pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Sasa mtu wa Mungu, kabla hatujafika mbali, pamoja na kwamba Biblia inasema hivyo, hebu nenda kwenye kitabu cha Waebrania 12 na ule mstari wa 13 na mstari wa 14.
Waibrania 12 mstari wa 13 na ule mstari wa 14. 12, Biblia inasema mstari wa 13, 12 na 13. Zamani ni Waibrania 13, Waibrania 13 mstari wa 12, Biblia inasema kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Yaani pamoja na kwamba shetani ametuchafua.